Asante. Kwa majina anaitwa Christina Kamili Ruhinda, ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa mashirika yanayotoa huduma ya msaada wa kisheria nchini Tanzania. Kwa ujumla ninaweza nikasema sisi tumekuwa tukisimamia upatikanaji wa haki kwa wakati kama mtandao. Kwa hiyo tunavyoona sasa kwamba serikali imeleta miswada hii bungeni ili ijadiliwe, ni mwanzo mzuri wa kuanza kuwafikia wananchi na wao washiriki katika kutungwa sheria ambazo zitawezesha upatikanaji wa haki kwa wakati. Na nikitolea mfano wa sheria ya vyama vya siasa ambao kwa mfano imeweka kifungu ambacho kinataka vyama vya siasa kuwa na sera na kanuni zinazozingatia usawa wa kijinsia. Ni katika michakato ya uchaguzi kumekuwa na changamoto sana za ubaguzi wa kijinsia, na ndio maana tumekuwa tunapata viongozi wachache sana wanawake. Kwa hiyo kama vyama vya siasa ambavyo ndivyo vinavyotuletea viongozi, vikizingatia sera hii, tutaweza kuwa na ushiriki mpana wa wanawake katika maamuzi na katika uongozi. Kwa hiyo mwendelezo huu uwe hata katika hii miswada mingine ambayo tumeitolea maoni. Umesikia maoni yetu, tumekuwa pia tukihimiza kuzingatia usawa wa kijinsia, lakini pia masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu kumekuwa na ukatili mwingi sana katika michakato hii ya uchaguzi.